Najua unatamani kupata ridhaa, lakini hilo jambo nitalifanyia uchunguzi wa kina mi mwenyewe Bantu, mtabibu wa himaya tukufu ya kijiji cha Ikombe. Nitalifanyia uchunguzi vema sana. Na vipi huo mkono wako, mbona kama una kiganja? Hebu unyanyue juu ni utizame.
Ikombe. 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 Ikombe.
Mtukufu, hamna kiganja mtukufu.
Nilifikiria kuna kiganja kimeota tena. Nilitamani nikate tena tu ili nijue kinaota baada ya muda gani.
Huu ni mwili mtukufu na sio mmea, kwa hiyo hakiwezi kuota tena. Yaani nitakuwa sina kiganja daima na milele.
Umenichekesha sana. Nikutakie wakati mwema.
Wewe shusha kwa hizo. Huyu Bantu nataka ajue kama nina mkono. Eta ula unjani bana. Sizali ngoma ya Sumali.
Ikombe. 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 Ikombe.
Figili.
Zembwa.
We kabisa Mkuki we. Kila siku waga nakwambia kabisa, uwage makini kabisa na mifugo yako we. Kwa nilikuta kabisa kambuzi kako kanataka kapotea aka kabisa, na watu saizi mazao yameibiwa we. Watakapika supu aka kabisa, wainyokole kabisa supu we ya kambuzi, alafu kateta kabisa katakuwa kazuri waka.
Yaani hako sijui kama nikimbia vipi hapo. Si umenikuta na hangaiko huko. Nilikuwa nakaangalia ni kenyewe hapo. Alafu aka sio kambuzi. Aka ni kakondoo.
We kabisa, kwamba nikakondoa aka kabisa we. Kanantanda, kanavuli au kabisa.
Aka kanavuli aka. So kanantanda.
Ah, kabisa we. Basi sawa kabisa we Mkuki. Mimi bwana nimekuja hapa kabisa, niko na jambo moja we kabisa we. Yaani katika mamoyo yangu yote kabisa sina raha katika Ikombe hapa we. Nikasema we, kwa nini kabisa niteseke katika za moyoni we? Niende kwa ndugu yangu Mkuki pale, anaweza akanisaidia kabisa majambo.
Bwana Mwega, wewe uishiwagi maneno.
We kabisa we. Yaani mimi kule mazao kwangu we, wameiba kabisa we. Yaani wameiba kabisa mazao mpaka sehemu ya kuwekea mazao yote kabisa wamebeba we. Au we kwako kuna mazao kabisa we Mkuki?
Mazao ni yatoa wapi Bwana Mwega? Yaani huyo mwizi alikuwa ni mwizi kweli. Amepita kila nyumba, ameiba mazao yote. Mimi nilichobakiwa nacho hapa nyumbani ni kondoo na mdogo wangu. Basi hamna mazao ndugu yangu.
Sasa sawa kabisa we. Hapo hapo katika hiyo mbuzi na mdogo wako we. Katakufa njaa kale kamzigo kenu kule we kabisa we. Katakufa kabisa. Nikasema we uende ukakabebe we Mkuki kale kamzigo kenu, mie navala songo we.
Bwana Mwega, mbona sikuelewi? Unamaanisha mzigo gani? Au una mbuzi mwingine kama huyu? Kama unaye mbuzi au mfugo mwingine, basi nipatie, mimi nitaufuga.
Alafu tutabadilishana pia na mazao. Tulia, tulia babu, tulia. Tutabadilishana na mazao. Unaona haya mahindi haya? Nitakata nusu. Upande wa huku nitakupa na mimi upande wa huku nitabakiwa nayo. Wewe usijali katika hilo.
Yaani we kabisa Mkuki we, kananitesa we kabisa, yani silali kabisa we. Yaani kanalalamika njaa kabisa, muda wowote ule njaa inauma kabisa. Hata mimi nashindwa kupiga puyupuyu kabisa, nikisema nipige puyupuyu mara njaa inakauma we kabisa we. Hebu nishauri ndugu yangu Mkuki hapo, nifanye nini we?
Unajua Bwana Mwega, maneno yako yanazidi kunichanganya. Hasa nikifikiria kuhusiana na mazao, huyo mwizi alioiba mazao. Na isitoshe unajua kabisa mdogo wangu amepotea. Bwana Mwega, nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Ni heri nimkute mdogo wangu amefia porini, lakini sio kumkuta mtu yupo naye ndani kwake. Bwana Mwega, nikuhakikishie, nitakufa naye huyo mtu. Yaani bora nife naye, kama sio kufa naye bora niue mimi. Ila na mimi pia naweza nikamuua yeye.
Yaani we kabisa Mkuki, maneno yako unavyozungumza kabisa we, nikiangalia katika za moyoni yako we inaonekana uko na hasira sana. Unaweza ukanigoja hapa kabisa nikikwambia hilo jambo kabisa we. Sasa mimi ngoja kwanza niende bwana katika ujumba nini we.
Bwana Mwega. Mwega.
Ndugu yangu Mgafu, nashukuru sana miungu yetu ya kijiji cha Ikombe. Mpaka sasa imefanya tumerudi salama nyumbani.
Ni kweli Bwana Madale, inabidi tuishukuru Mungu wa Ikombe. Unajua toka nazaliwa mpaka nafika umri huu hapa, nimekutana na vitu vingi vya ajabu, ila tukutana nao lile pale, lile ni kiboko. Yaani haiwezekani tunaanza safari lakini kila tukirudi tu ni kimoja kile kile. Mimi ninachoona hapa ndugu yangu Madale, Ikombe haikimbiliki.
Kikubwa tumerudi salama, tuendelee na maisha mengine. Lakini kuna za chini chini nasikia kuna baadhi ya wanakijiji walikaa mkusanyiko wa siri kwa ajili ya kujua hatima zetu za hapa kijijini. Ndugu yangu Mgafu, ilikuwa ni vyema na sisi tukaelekea kule kule tujue zaidi.
Madale, hivyo ni kama tutaletea shida. Vipi kama bantu akijua kwa tuitaka tuvuke mipaka ya Ikombe? Huoni kama tutakuwa ndo tumeenda kufuata kifo chetu?
Hapana, hawezi akajua, na hata akijua kwamba hatukuwepo tunao la kujitetea. Tunaweza tukaambia kwamba tulikuwa porini kutafuta matunda pamoja na wanyama, itakuwa ni rahisi kwetu.
Ni kweli ulisemalo, lakini Bwana Madale, yaani mimi huwezi amini, mpaka sasa naona kama nipo kwenye njozi nzito, yaani nipo kwenye ndoto ambayo hata mtu akinisukuma hivi siwezi kuamka.
Mgafu bwana, jambo limeshapita, tuendelee na mengine. Nadhani hatuna haja ya kusikitika, tushukuru tu Mungu wa Ikombe ameturudisha salama. Ndugu yangu Mgafu, naomba unisaidie maji ninywe nipate japo nguvu ili tuelekee kwenye mkusanyiko.
Sawa, ngoja nikuletee maji.
Mwakibete, mchukue Wambi muondoke, maana kuendelea kukaa hapa ni sawa tu na kupoteza muda.
Zamda, tutaenda wapi na njaa hizi? Tutaangukia njiani. Bora tusubiri kiza kiingie tupate nguvu tuondoke.
Ha, mpaka kiza kiingie ndio mtakula nini sasa hapa? Au ndio mtaka kula manyasi ya kibanda chetu?
Ndio tumefikia huko.
Wewe Wambi, Wambi.
Jamani Dedan.
Wambi, shida zote zilizokuwepo hapa kijijini, una nguvu za kumwota Dedan kweli?
Yaani umenikatisha tu ndoto yangu nzuri. Yaani mwenzako nilikuwa naota nimeenda uchifuni, Dedan amenipeleka kwa chifu, amenitambulisha, amesema huyu ndo mke wangu kipenzi, nataka kumuoa.
Jamani, alafu sikilizeni. Nimesikia tetesi kuwa Wanakijiji wamejipanga kwenda kwa chifu tena.
Jamani, basi twendeni. Nisije nikachelewa nikakuta Dedani wangu ameondoka bure.
Afu Ambi, mnafiki mnafiki. Akiwa huku tukiwa naye Dedani namuota kanitambulisha mara sijui nini, akiwa kule anakuwa mdogo kama yupo kwenye chungu.
Kauoga, nisaidie wewe.
Acha ujinga Ambi. Sasa mimi hapo nakusaidia. Maana wewe kuwa na Dedani ni kama ndoto, ni kitu ambacho yani hakiwezekani kabisa.
Yaani nyie hamjawahi kuongea mada zinazoeleweka. Ni utoto tu. Hebu tuondoke.
Mjumbe mwenzangu, siku zote nikishavaa hichi kitambaa basi huwa mizimu ya ukoo inaniingia. Kama muda ule pale kabla tujaanza safari, mizimu ikaniingia ikaniamuru ya kwamba sema waambie wasiende, waambie wasiende, ila nyinyi hata mkunisikiliza mkaamua tu kwenda. Na yenyewe ikaniambia haya, wafate wafate, moja mbili, moja mbili, moja mbili, tukawa tunaondoka moja mbili. Haya sasa tumerudi, tuko hapa. Mmeamini maneno yangu?
Nimeamini mimi mwenzangu. Leo ndo nimegundua kuwa wachawi sio wazee. Yaani ulioongea yote yametutokea. Wewe ni noma. Wewe ni kigagula. Ila nina wazo. Wazo ambalo nilikwambia itatoka katika nafasi nzuri hapa kijijini kwa chifu. Tumfate Bantu. Twende tukawasemelee Mgafu, Luvanda na Madale kuwa itaka watoroke. Unaionaje mjumbe mwenzangu?
Maskini, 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 maskini. Mbona kama nataka nikubali? Mbona kama nataka nikubali hivi?
Hapo inabidi ukubali. Pembeni unakaa chocha, pembeni unakaa kisogo. Unajisikiaje Bantu akitupa cheo?
Kwani katika ile safari na sisi tulikuwepo?
Sikumbuki kama tulikuwepo.
We, tulikuwepo, we, tulikuwepo. Wewe unachokitaka sasa, twende kwa Bantu tukajichome.
Sasa mjumbe mwenzangu, mimi kukaa na hili jambo siwezi. Yaani mwili unakonda, naishiwa nguvu mimi. Yaani nahisi kama mwili unawaka moto, siwezi kukaa na kitu rohoni, unanijua. Twende bana tukaseme.
Vumilia tu, maana huna cha kufanya. Yaani muda ule kutoroka tutoroke wote, alafu wewe unataka tukajisemele si wenyewe, tukate kichwa kwa pamoja. Yaani vichwa vyetu vining'inizwe pale, vichwa vitano vya watu watano. Mimi, wewe, Madale, Mgafu. Hatuna kufanya, tuondoke tu.
Basi mimi na njia nyingine. Huo ujumbe huu tukaonywe maji, tupunguze njaa.
Hata maji yenyewe sijui kama yatapanda. Maana hapa nimelegea. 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 We,
Wapi?
Twende katika makusanyiko ni.
Wana kijiji wangu wa kijiji cha Ihombe, mbona mna kelele kiasi hicho?
Mtukufu Bantu, kwa sasa wanakijiji wako tuna hali mbaya zaidi, na huenda hata tukafariki, kwa sababu tumejaribu kuingia msituni angalau kutafuta hata matunda, lakini miti haina chochote. Na hata hivyo Tumejaribu hata kufanya uwindaji, hatujapata chochote kile. Kwa hiyo tunaomba angalau tusaidie tupate chochote kitu, kwa sababu hali yetu ni mbaya.
Hawafu mwenye nguvu. Hata mimi Bantu naponiona hapo, mimi mwenyewe sija gusa kitu chochote wala kudumbukiza chochote kwenye kinywa changu, wala wala wala. Kimya! Mmekuja kupiga kelele au mmekuja kunizomea? Eh? Tazama hao. Nini? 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 Nini sasa? Kama mliona mmekuja kunizomea, kama mnaona mkizomea, labda mkipiga kelele ndo mtapata chakula, basi endeleeni kunizomea, labda mnaweza mkapata hicho chakula. Hebu tulieni bwana, mimi nijue namna nafanyaje, nifanye nini ili mpate chakula. Lakini mbona kuna hayo maji ya kutosha? Maji ni uhai. Unakunywa maji, unatulia. Tunaendelea kutafakari ni namna gani tunaweza kuliokoa hili janga hapa Ikombe. Ukiacha maji, pia viunjulu vipo vingi porini. Nendeni mkapige puyupuyu, mkunjo hendeli, mpate kuimarisha afya zenu
Kabisa wewe hapa jamaa anaweza kaninyokola kabisa.
Labda mmenielewa tofauti. Namaanisha kachumeni kisamvu. Ya.
Jamani, mimi nadhani kama hali iliyopo katika kaya zetu ni sawa na hali hii iliyopo katika himaya ya Bantu. Yaani sote tuna njaa. Kwa hiyo kuliko kufa tukiwa katika kaya zetu, ni bora tufie hapa hapa. Tukae, tusiondoke jamani.
Hapa.
Shilo, hii hali hapa kijijini mwenzio sielewi kabisa. Kama maji nimekunywa, yaani imefika wakati natamani kula hata wale wadudu wanaotambaa. Yaani nahisi kufa kufa. Maana hata nikiwa najaribu kutembea tumbo linapiga poko poko poko. Yaani kiasi kwamba maji yamejaa tumboni. Chakula hamna. Sasa wewe mbona uko hapa? Binti chifu yuko?
Yupo humo ndani. Sijui amelala, sijui amekufa, sijui amezimia. Hata sielewi.
Yaani himaya imekuwa ngumu hii. Mimi hata sielewi kwa kweli. Tutaishi hivi mpaka lini?
Kwani Malkia yuko?
Sijui ipo ndani kwake. Kuna sielewi ndo amekufa, sijui amezimia. Yaani ni shida juu ya shida, msielewi.
Hali imekuwa ngumu hatari.
Kwani hao wanakijiji hapo nyuma hujawaona?
Nimeona. Yaani amelegea. Afadhali ya sisi.
Maana naona walikuwa wanagaragara, wanafanyaje? Yaani sijui hata msaada tunapataje.
Cha muhimu ni kuomba tu miungu ya Ikombe tusaidie tunakoelekea.
Ndio hivyo. Inabidi tuachie tu miongo. Maana tuelewi hali itakuwa mpaka lini. Njaa yenyewe na nini? Nguvu sina. Sauti yenyewe hapa natumia nguvu kubwa kuongea. Nahisi kizunguzungu.
Ndio hivyo. Mimi nilijua labda kwa sababu tuko kwenye himaya hii labda tutakuwa na uafadhali, lakini ndio hamna. Maana kama Malkia mwenyewe ndio hawezi hata kuamka. Kuna muda anatamani hata nimbebe. Sasa mimi nitambebaje?
Natamani hata nile manyasi. Sema tu naogopa. Sije kaa nakula kumbe ni sumu. Na unajua kuishi ni muhimu. Natamani hata udongo nile. Kama ndio hivyo. Nahisi kama nitakufa.
Tuje.
Njaa.
Uliniambia huyo mgeni atakuja hapa kuwasaidia wanakijiji, lakini mbona hajaja?
Mtukufu Bantu, kwanza mie nkondoe hofu hilo swala lako. Yule lazima ajitokeze. Waona wanakijiji venye wanahangaika sasa. Yule akona kelele sana yule. Hawezi vumilia wanakijiji wateseke, ye yupo. Lazima ajitokeze kutoa msaada. Kwa hiyo mtukufu Bantu, lisikuumize kichwa hilo, lazima ajitokeze.
Hebu nisikilize, kwamba umeshindwa kutumia jitihada zozote huyo mgeni aje asaidie. Sasa wewe kwenye hii himaya umekuja kufanya nini? Mbona kama tu umekuja kunenepeana huku eh? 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 Huwezi kumleta huyo mgeni kwa nguvu zako? Maana kwa hali hii naona kabisa sistahili kuwa hata kiongozi wa himaya hii.
Bwana Bantu, we mtukufu wangu waona mbali kweli. Sasa hilo ndo neno mimi afanza kulisikiliza muda mrefu, wafanza kuongea hivyo, yule mimi anamleta. Na kuhusu swala mimi kunenepa, Bantu, lisikupe shida. Wakati kama huu mimi wafanza kunenepa tu. Ngwani mlete huyo mtu.
Ikombe, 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 Ikombe. Ikombe,